Sasa mbona unanuna ndugu yangu? Hmm?
Hamna, niambie.
Au mimi nina tatizo nawe?
Hapana.
Yaani kuna kitu ujue Amina, natamanigi unielewe. Umeona bwana, kutokana na sisi tunaishi sehemu moja, japo vyumba tofauti. Especially mimi sina mtu, hujawahi kuona nimeleta mtu, yani nipo boy alone, sijui unanielewa. Afu nikikuangalia wewe mwenyewe upo alone. Afu tukikaa hivi yani kuna kitu, sijui kama unapata kitu hapo. Unapata kitu hapo. Ya, sasa kuna vitu inabidi tuwe serious. Au vipi? Wewe mwenyewe mtu mzima unaelewa.
Hebu ngoja kwanza. Mbona upangaji wa humu ndani mna shida sana?
Ah ah.
Unazunguka. Eh, twende kwenye point maana unanichelewesha.
Afu mimi usinifananishe na wapangaji wengine, sawa? Mimi nina akili, nina knowledge, yaani katika watu waliosoma humo ndani ni mimi. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka ni uje basi hata unipe company
Ah, sawa. Kuna mambo naenda kumalizia ndani. Then nitakuja.
au vipi? Sasa sio unakuja ile kila mtu ajue kama ya mazingira sijui yakoje. Wewe ukifika tu nipe signal.
Sawa, nikifika hapa kwenye vyombo vyangu nitakoa. Nikikoa tu.
Mm.
Haya.
Sogea kidogo. Hivi unataka kuniambia kwenye sura yangu huoni chochote? Hmm?
Mm-mm.
Huoni upendo kwenye sura yangu kweli?
Mpangaji wa humu ndani upendo.
Angalia macho yangu yote yana makopa kabisa, unaona kabisa kuna makopa ndani ya vinywa vyangu. Nakupenda mimi. Eh? Nikwambia nini ili unielewe?
Nishukuru.
Sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Upo kwenye moyo wangu. Na ndio maana kila siku nahangaika kutafuta wewe. Alafu katika mpangaji ambaye mwenye uelewa mkubwa na mpambanaji. Unajua hata ukiingia geto kwangu ni tofauti kwa geto na geto la watu wote huko ndani. Mimi ndio na kila kitu ndani. Yaani wewe ukikaa kwangu ndio una enjoy. Sasa kila siku utakula mayai. Nakupenda.
Hasa nimekuelewa, mimi naenda.
Sio umenielewa, ngoja nikwambie.
Mhm.
Unaweza ukawa umenisikia tu lakini hujanielewa. Lakini kama kweli umenielewa, ungenijia hata shavu ni kiss tu kidogo. Kweli?
Sio kwa muda huu nitakuja.
Amina, usifanye hivyo.
Naenda ndani kumaliza mambo yangu. Nitakuja. Nikifika hapo nitakoa. Nikikoa tu toka, sawa?
Ah, unaenda tunakoa.
Eh, nikifika tu mlangoni kwa toka.
Sasa.
Oa vipi?
Sawa.
Sasa mbona unakunja mshikaji wangu kila siku nakuelekeza wewe kama mtoto rafiki yangu wewe uelewi, mimi mtu mzima kuna kitu nanitaka. Alafu ule mshamba alikuwa anaongea na nini kwenye kidali.
Ile tambara lake ilikuwa aliona
Tambara lake aliona?
la beki.
Kile kidali kinapenda mapenzi mimi nakijua kile kinachotaka. Alafu huyo mboya huku vipi huyo?
Alikuwa anatafuta ndoo yake, akahisi nimechukua.
Au vipi? Sema mimi ndo nakunywa hapa kama kunja ndio na fresh tu kama manisemi yangu ile fresh.
Sawa, ngoja niende nje. Nikifika hapa nitakupa signal, nikikoa tu toka.
Wewe michoro yako ndio ile ile mshikaji wangu.
Kwa hiyo niende nje kumalizia vyombo.
Mimi chapu, yani mimi chapu, yani nikigusa tu aleti.
Nakuja. Ukisikia tu ndio mimi toka.
Au umemfagilia ule kidali au vipi? Amina njoo basi.
Nakuja. Baba, mbona tu
Eh.
samahani kwa vile nilivyokuja, lakini.
Haina shida, haina shida. Haina shida. Joto ili, yani ili joto sio swala la kushangaana.
Mm.
Yaani na hapo uzuri umejistiri vizuri.
Samahani baba.
Ndio.
Nilikuwa kuna jambo kidogo nahitaji kukwambia.
Sasa mimi nina matatizo ya masikio.
Eh.
Mimi. Kwa unapoongea sauti nisikie, nitakuja kukujibu kitu hapo utasema ubaba vipi, tayari vitu vimeanza kupanda, kumbe sio. Sikusikii vizuri. Tatizo gani mama hilo?
Baba, unajua mimi wapangaji wako humu ndani siwaelewi. Yaani wapangaji wako wote, unajua kwanza ni humu ndani mwanamke peke yangu, wote waliobaki ni wapangaji wa kiume.
Ndio.
Basi kila chumba nachokatisha navutwa. Kila ninapopita yaani wananisumbua.
Wanakusumbua, wanataka wakulipie kodi, wanakusumbua, wanataka nini? Umewachukulia kitu chao, umewachukulia kitu gani mpaka wewe wao wanakusumbua na wanakusumbua?
Hapana, sijachukua chochote cha kwao.
Ila
Ila tu wananitaka tu. Mara huyu anivute, mara yaani kiufupi sijapenda, ni watu wako Na nataka kuhakikishia kwamba watu wako ni kweli wananisumbua. Tuingie ndani tukae pale kwenye kiti afu mimi nikoe tu. Utaona wanatoka wote kama imejibwa. Yaani kiukweli wananisumbua.
Kwa mimi nyumba yangu imekuwa guest house. Nyumba yangu imekuwa pango la wanyang'anyi. Nyumba yangu imekuwa sehemu ambayo watu wanataka mizagamuo. Ndio maana nikasema haiwezekani mtu akae bila kuwa na mke. Nilijua hizi lazima zitatokea, nilijua tu, nilijua. Yaani lazima vitu kama hivi vitatokea jamani. Kwani wewe umewaambia unafanya biashara? Jamani. Twende. Twende.
Ah, tabia nikubebea.
Ila si korika. Naweza kusema mzee labda kagusa ndio maana. Eh?
Baba, si unaona pangaji wako?
No, hey, no. No. Baba eh? Sogea. Vipi jamani?
Safi.
Uko mnaenda? Ulikuwa unaenda wapi?
Nyie mimi nitoka tu hapa kuangalia
Ulikuwa unaangalia nini?
kama nje hali ya hewa imetulia vipi basi.
Kama nini? Kwani usingetoka nje kabisa umeishi hapa?
Nilikuwa naenda chooni.
Wewe.
Tumbo kidogo limenikoroga.
Kwani usingepita hapa?
Ndio maana nimeshangaa hao kuona wako wote nje hapa.
Mimi nilikuwa naenda kumwaga imenizidia, si unajua mtungi huu. Shakuwa hangover.
Kwa hiyo hawa wote.
Ah, wote tena wote waongo. Wote walitoka kunifuata mimi baba.
Muongo huyo.
Mimi nakutaka eh. Mimi nikutake wewe. Ah, jishikilie wewe mzee, unajiheshimu.
Sawa. Kapumzike. Nenda kapumzike. Mimi
Sasa ongea nini huyo mwanamke huyu?
sawa baba. Kaa hapa eh. Wewe mtu mrefu. Wewe mtu mrefu mwenye ndevu nyingi. Wewe nilikwambiaje? Ulivyokuja na dalali wako, niliongea nawe vipi?
Mzee
Ah! Mimi na wewe tuliongea nini? Nilikwambia hapa unatakiwa uje na mwanamke wako, uwe na familia yako. Ukasemaje?
akasema anayo.
Ukusema hivyo, kusema hivyo. Wewe ulisema nitaoa, ila kwa sasa hivi kuna mambo namalizia. Nikasema sawa. Kwa hiyo kumbe wewe unataka utengeneze familia kwenye nyumba yangu mimi.
Mzee yule anaongea speech za uongo kabisa.
Safi, wewe unaongea ukweli.
Anaongea speech za uongo.
Kidali. Kidali ulikuja na mtu kasema mkeo. Ila tu sasa hivi ana mambo mengi, kuhamia hapa, atakuja baada sijui muda fulani. Si ndio ulisema hivyo?
Yaani swala ni kwamba
Ehe.
hawa umeona
Ah, mimi siko na hawa.
Alafu usiseme hawa.
Kidali, nimekuuliza wewe, nimekuuliza wewe.
Mzee kakuuliza wewe.
Eh.
sawa.
Kidali vipi wewe?
Hawa wanaonekana wana tamaa kwa sababu mwanamke mimi nilikuwa nataka niishi naye.
Ndio. Yaani uoe awe mke wa pili.
No, yule wa kwanza kuja naye yule sio mke wangu.
Au umeniongopea?
Sasa
Safi, safi. Safi. Bwana mkubwa.
Yaani kumbe hawa ndo kesi yao hiyo. Unajua mimi nilikuwa siamini, nashangaa mbona wamekusanyika hapa.
Alafu usiseme hawa, rekebisha kauli yako.
Kumbe
Mzee kakuuliza wewe, jiongelee wewe. Hawa akina nani sasa?
ndio maana mimi nikasema watu wa busara huko ndani tunajulikana.
Ndio.
Ukiachana na wewe ni mimi. Hebu angalia tabia anayoifanya. Kweli?
Wewe ulitoka saizi ulikuwa unaenda wapi?
umeona wapi usiku?
Yaani mimi nilivyosikia nikasema nitoke.
Utoke uende wapi?
Kwa sababu lazima uangalie usalama wako na wa majirani. Yaani sio kama nilikuwa na nia mbaya. Kumbe nimetoka kuna kitu kinaendelea. Ndio hichi na wana washangaa mpaka sasa hivi.
Yaani anakumaindi kinoma,
Yaani
Sasa bana, msimaindiane hapa, msimaindiane hapa, msimaindiane hapa.
yani hapana tabia mbaya huyu mzee.
Mimi hapa nilikuwa na utaratibu kangu. Kwenye nyumba yangu kuna sheria na utaratibu. Na utaratibu nilikuwa nasema hivi, kwangu nahitaji mtu anayeweza kuishi na familia yake. Sawa sawa? Hiyo ndio kwangu.
Unasikia nini? Wewe una familia?
Wewe ulinionyesha mpaka cheti. Si ndio? Ukasema mimi nimeoa ila wangu anasoma Europe.
Alafu Kidali unazingua.
Si wewe?
Kidali unazingua.
Kinachofanya unasumbua wapangaji wangu kwa nini?
Hiyo miaka mingi anatongoza wanawake tu.
Huyu, umeona huyu? Huyu nilikuwa namuona muda mrefu.
Usiseme huyu, ongelee wewe.
Safi. Safi. Sasa mimi nachosema kitu kimoja.
Mimi nimefanya nini?
Nachosema kitu kimoja.
Huyu nilikuwa namuona muda mrefu.
Kwa sababu kwenye mkataba tulikubaliana kuwa atakayekiuka taratibu za mkataba wangu, atakayekiuka masharti ya mkataba wangu anahama.
Sema jamani.
Mzee,
Anahama.
Mzee wangu.
huyu umeona huyu kidamu?
Anahama.
Mzee wangu naomba unisikilize.
Wazee, mmekiuka taratibu na
Huyu na huyu.
Ngoja.
sheria zangu, mnahama.
Nisikilize. Sikiliza.
Nyie wanaume wenzangu.
Wewe nakumind kinoma
Mimi
Unahama.
mwanaume mwenzio ana mtoto.
nilivyompanga ule ni kuna kitu nimejipaka huko.
Umempakia mkongo.
Yaani napaka uongo.
Ah! Ah!
Kama mzee wangu.
Unaita mkomoano kwangu?
Achana na hapo Tuongee si watu wazima.
Mkomoano unaita kwangu? Mimi na wewe tunaongea nini? Ah, mimi nakusaidia nini hapo?
Babu kweli wapi?
Mimi wewe nakusaidia nini hapo?
Wewe una busara.
Yaani mwanangu huyu babu wa akili
Busara gani zinatumika kwenye mkongo? Kuna busara inatumika kwenye mkongo?
Mimi nimekosea.
mzee.
Eti mimi nimekosea lakini nioneeni huruma.
Unanihujumu. Unanihujumu.
Mzee.
Wewe unahama, wewe unahama, wewe unahama, uko
Mimi
Mimi nilikuwa naenda kumwaga hili mzee, mimi nilikuwa naenda.
wapi? Unahama.
sasa father, wewe mimi naponaje?
Alafu nisikilize, mimi nisikilize kwanza.
Ngoja niwaambie kitu.
Unapona alafu efala unapakaje mkongo kabla mwanamke hujampata?
Sikia, wewe au sijifanye una kelele. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule nyinyi wa roho.
Nani mzuri?
Light kama tungekuwa tuna miundo mbinu sahihi, yule mwanamke kila mtu angepata tena kwa wakati. Lakini hizi tamaa, mimi nakwambia ungepata.
Nini kielele kakoa ile isha ya kukoa kwa mfano.
Mnahama.